Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, Mama Diamond, Mama Kalima Story baada ya kumpinga Mama Diamond kwa kitu ambacho ameweza kumwandikia Shilole kwamba asizoee kumletea letea Diamond watu ambao hawajulikani kama mama, kama mzazi wa Diamond amekataa kwamba Shilole usirudie tena
Yep. Wanawake kama mama, kama mzazi wa Diamond, amelipinga hilo swala tena kumletea mwanangu wanawake ovyo ovyo.
wanawake ovyo ovyo,
Kwanza huyo mtu alikuwa toka zamani alikuwa ameshatangaza paka dau, ameshatoa pesa kupiga picha na Diamond, tukajua huyu hapa nia yake sio nzuri, Tumteme.
sio nzuri. Sasa Kalima Story hapa akaja akaandika kwamba leo mama kajua mwanae ni kioo cha jamii, walivyomfanyia mzee Abduli walikuwa ni kioo cha chooni au? Anasema Diamond ni mtu mzima bwana, ana wanawake kibao bwana, anajua lipi zuri lipi baya. Wanamletea machawa, wanamletea wanawake daile. Hawa wanatafuta tu kiki ya kuongelewa, maana kiki zimekuwa adimu sana kipindi hiki. Sasa baada ya Kalima Story kuandika hivyo, comment za waja hapa zimekuwa ni nyingi sana.
Mambo magumu.
Kwa sasa kwamba we Shilole wewe, hebu acha kiki za kijinga, ulikuwa uko busy na kazi zako, mambo yanaenda vizuri. Hivi amchokage kutumika kama kiki na hiyo familia, yani mnaenda mnarudi, mbona yeye huyo Diamond kwamba awafanyagi kiki zenu. Sasa hapo wameona Harmonize ana trendi wakatafuta kiki kiki kiki. Anasema kwamba kiki yenyewe imebuma, baba mzima ana watoto kila kona Dar es Salaam nzima. Sasa kwamba eti leo ndo anajifanya yeye ni kioo cha jamii, eti mwanangu ni kioo cha jamii. Jamii ipi? Haya bwana.
Wanakataa.
Anasema kioo cha jamii ni wakina Ommy Dimpoz pamoja na Iwai, wakina Mwana FA, hao ndo vioo vya jamii, ila huyo Diamond hapana. Shilole acha kujidhalilisha na makiki ya kijinga, pambana, fanya kazi. Kwa hiyo hapa yeye amechukulia kwamba Shilole alitumwa mchongo mzima kwamba bwana utampeleka pale mwanamke, alafu sisi tutafika tutasema yule mwanamke ametokea Ufaransa, lakini mimi nitakuja kuandika kwenye Instagram kwamba acha kumpelekea mtoto wangu mashabiki wenye nia ovu.
Mchongo mzima.
Itatembea sana hiki kiki.
Da.
Itatembea sana.
Sasa kuna wengine wanasema kwamba hivi Mama Dangote ameona ile nini, watu wamekataa ile bei ya Mbosso milioni 5 Mlimani City, wakasema kwamba kwa inabidi watafute kiki nyingine ya kumzima Harmonize. Watu wako busy na Harmonize. Kwa Mama Dangote akabidi atafute kiki ya kumzima Harmonize.
Kwamba watu wanasema
Eti ile kiki ya sio kiki tena, ni issue iliyotangaza jana kwamba siku ya vingilio milioni 5, watu wakakataa wakaanza kubisha, milioni 5 Tanzania hii, pesa hatuna. Watu kwa maana yake haina hata nguvu, wanaona kwamba ile issue ya Mlimani City tarehe 20 haina nguvu, haiongelewi sana, yani kwamba hata promotion haipewi.
watu walikataa. Kwani hiyo ni kiki sasa?
Sasa sema hapa tutaizimaje sasa hii, tunaizimaje? Mbona wanaendelea kuongelea tu Harmonize?
We, kwani kutaja bei ni kiki tayari?
Sio kiki ile, sio wewe unasema kwamba haiongelewi, haipewi nguvu. Yaani mtandaoni hawaisemei, si nini show, si show ya kina Mbosso haiongelewi.
Okay.
Kwa hiyo inabidi atafute kwanza kiki, aizime zile ambazo zinaendelea zingine.
Okay.
Watu wana maneno.
Huyu hapa anasema kwamba katufanya tumshangae aisee. Ameambiwa ukweli akaona anilambe block. Sasa mimi akinilamba kwani ananijua au mimi namjua? Anakumbuka shuka kati kumekucha tayari.
Nani huyo sasa tena?
Sijui eti mama huyu naona ameenda kwa mama Diamond kumwambia sijui nini, anasema yeye amemwambia ukweli, akapigwa block.
Alafu akanani akapigwa block.
Sasa huyu hapa amekuja kulalamika huko kwa Kalima Story, anasema kwamba analamba block kwani mimi ananijua?
Na mimi simjui.
Sasa kwamba ina maana wale mashabiki wanaomfuataga wanakuwa wamepangwa au?
Ai mama.
Kwamba eti wale mashabiki ambao
Kwamba wale ambao tunaonaga wanaenda kwa Mondi. Si ndio tumeshasema kwamba huyu mama huyu nani dada ambaye alienda kwa Mondi, walimuona wenyewe kama ni mtu tofauti na wale wengine, ndio maana wakamkataa. Yaani kwamba huyu hapa alikuwa sio, hakuwa na nia njema kwa mtoto wake.
kwa sababu kama ni shabiki ambaye kwamba hana nia mbaya, anawezaje kulipia picha?
Ya, kwamba yeye anataka alitoa hadi pesa aweze kupiga picha na Diamond. Sasa shabiki gani huyo? Kwa hiyo maana kama ni shabiki wa kawaida angekuja kuomba kupiga picha.
Hata tu asingemtafuta hata Shilole, angefanya tu akamtafuta, akatafuta kwamba Diamond anapatikana wapi, wangemwambia kuna siku fulani alikuwa na press conference, kwa hiyo wewe jitokeze pale. Omba hata picha naye tu, jamani Diamond si ni mimi hivyo, wewe omba upige naye picha afu uondoke zako. Kama kweli ni shabiki.
Pale ingekubalika tu kama ingekuwa picha.
Pale ingekubalika. Ya. Angefika pale hata yani hata singetumia hata nini, angefika tu pale samani si nini nataka nipige picha na Diamond, angeachiwa angepiga picha pale, akaendelea na shughuli zake.
Hata singetumia kiunganishi.
Lakini sasa hapo amemkataa kwa sababu ulisha kwanza ushatafuta, nataka nipige na Diamond na picha, nitatoa pesa kiasi fulani. Sasa watu wana kwani kweli kupiga picha na Diamond hadi atoe pesa kweli? Huyu ana nia gani huyu kwanza? Umeona kwa Maza amemkataa, alimkataa, ndio maana amemwambia na Shilole kwamba sio vizuri, next time sirudie.
Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba makubwa haya jamani. Kipofu kaona mwezi. Kwa sababu kwamba huyu mzee akae kwa kutulia bwana. Sasa kwamba sijaelewa mimi jamani, kwa sababu kwamba una nini lakini Kalima Story nimecheka hatari. Kwa sababu kwamba hatuwapi nafasi, tupo busy na birthday ya Harmonize.
Watu wako busy na Harmonize, kwa mengine mtajiongeza nyewe wenyewe.
Na birthday Sasa kwamba mbona umeongelea sasa. Huyu mwingine sasa kwamba bongo raha sana bwana. Kila siku hapakosekani jipya aisee. Sihami bongo.
Bongo nyoso.
Kwa sababu kwamba ukweli mama Diamond kasema bwana, kama ni kiki za mtoto wako alafu kwamba alafu uletewe mwanamke hapo ndo utajua uchungu wa mwana.
Kweli?
Kwamba kama Kalima Story anahisi ni kiki, basi azae mtoto wake wa kiume, alafu yule mtoto au analetewa wanawake tofauti tofauti. Hapo ndo atajua uchungu wa mwana.
Point kabisa hiyo. Naiona kabisa najiona mimi kabisa mtoto wangu analetewa mwanamke, au namuona mtoto wangu analetewa mwanaume. Na mwanaume mwingine huyu hapa sasa, mwanangu akuletea mwanaume. Kwa lazima ni mind kweli.
Au mwanao analetewa mchawi.
Hapo inakuwa sio poa. Lazima mind kama mzazi. Ule kaa leba si ukazaa unalialia na uchungu. Lazima umind. Kwa hiyo mama umwache bana, wasimvuruge. Mama kamind na kweli inabidi asikilizwe na aheshimiwe.
Huyu hapa mwingine anasema kwamba Mondi bado ni mwanafunzi kwani aletewe mwanamke. Anasema shishi tutafanya kama Rayvanny kwa Paula.
Shishi
Anasema kwamba Mondi bado ni mwanafunzi kwani aletewe mwanamke, shishi tutafanya kama Rayvanny kwa Paula.
Kwa maana yake inataka kuwa kesi tena. Kwamba Shilole alikuwa anampelekea Diamond ni mwanafunzi, anampelekea mwanaume, mwanamke kama alivyofanya Esma na Hamisa.
Au hapa alikuwa anamaanisha kwamba Diamond bado ni mwanafunzi, kwa nini aletewe mwanamke eti?
Kwa nini apelekewe mwanamke? Ni kama vile Hamisa alivyompeleka Paula kwa Rayvanny wakati ni mwanafunzi.
Bwana, weka comment yako hapo chini na sitapita nao, lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, hebu fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kabisa kujipatia update zote ambazo sisi tutakuwa tunapita nazo daily. Ciao.